Katika haya maisha nimehangaika sana, peleka mpaka kwenye kaburi. Nyau nyau, linataka damu ya mtu, ila sasa utatakiwa kalale makaburini siku 3.
Yes, mambo vipi? Hii ni Davistar Mata Media na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, anaitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na leo tumesafiri mpaka jijini Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji kimoja kinaitwa Kwedishamba, na hapa tuko shamba kweli kweli, na tuko na brother hapa ambaye ana historia kubwa sana, ana mikasa na misukosuko mingi ambayo ameipitia katika maisha yake, ana vingi vya kutisha, vingi ambavyo vitakufunza, utakuwa unafahamu vitu vingi zaidi kuhusiana na masuala ya kishirikina na maisha. Kwa hiyo tuko naye hapa huku kijijini na tunafanya naye story. Bwana, habari yako mzee?
Bwana safi, vipi kiongozi?
Safi, mzima kabisa, maisha yanaenda.
Mimi niko fresh sasa. Maisha hivyo hivyo tu yanaenda tu.
Ndio, habari za huku shamba?
Habari za huku safi tu.
Naona ni wakati wa kilimo kidogo, watu wame nani kidogo.
Kabisa ndo naona mambo kama hayo mwenyewe unaona kama hivyo. Kazi ndio kama hivyo. Tunapambana na hali zetu kama hivyo.
Sawa, kabla tujaanza kufanya kipindi ulinieleza kidogo kuhusiana na historia yako na mambo yote ambayo ulikuwa umeyapitia, na nikataka leo tushare na yule ambaye anatutazama saa hizi, watu waweze kutufahamu zaidi.
Sawa.
Kwanza kwa majina, unaitwa nani, mwenyeji wa wapi, mzawa wa wapi na kila kitu, kabla tujaanza kwenye story.
Jina langu kabisa naitwa Rajabu. Rajabu Selemani, ambao natokea Handeni Tanga. Kijiji kimoja kinaitwa Kwedishamba.
Ndio,
Kitu kama hicho.
sawa sawa. Na ni mwenyeji wa hapa hapa, umezaliwa hapa hapa.
Na ni mwenyeji wa hapa hapa ndio. Hapa hapa nimezaliwa hapa hapa.
Sawa. Sasa mimi nataka tuanzie mwanzo kabisa. Kabla ya hizo harakati, hujaingia kwenye harakati za kutafuta maisha na kukutana na misukosuko hiyo na hapa na pale na pale, maisha ya hapo kabla kwenye kuzaliwa, elimu, maisha pale ya utoto mpaka kukua na kukutana na misukosuko kama hiyo ilikuwa kuwa vipi?
Bana, katika kwenye changamoto za maisha, unajua siku zote ukiumba mwanaume, ukiwa wewe ni mtoto wa kiume, lazima ukutane na changamoto nyingi sana za maisha. Unajua katika mimi kuzaliwa kwangu, nimezaliwa na kuna muda nikakaa, baada ya mwisho wa siku nilipofika umri wa miaka 15, ndio nilipotoka hapo ndo nikaanza kutengana na wazazi wangu. Nikaanza kutoka kwenye mishemishe. Kwanza kabisa wazazi wangu waliniacha kijijini, wao wakaenda shambani sehemu moja inaitwa Msomera. Wakaondoka.
Yaani nyumbani ni mbali na sehemu za mashamba.
Na maana mimi nikabidi nikae mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe ni mtu wa kujitafutia mwenyewe. Na maana kama hapo niende shule, kisha toka shule, maana ukitoka hapo labda uende kwa dada au umekuta kipolo nini, umeza kula, maisha yanafanyaje? Maisha yanaenda. Mwisho wa siku nikaishia tu darasa la ngapi tu, darasa la 5. Nikaona huu muda wa shule mimi nitakufa, kwa sababu utaenda shule ukirudi maisha magumu, hata hela shule hauna nini. Unaona? Mwisho wa siku inaweza kuwa muda watu waweza kusema kwamba huu mwizi, chokola nini. Unaona? Lakini katika maisha nikachunguza haya maisha, nikaona kama mimi bora tu nifanyeje? Niende nikatafute maisha mtaani.
Wewe mwenyewe sasa.
Mimi mwenyewe mtaani.
Sawa, sasa kabla hatujaendelea hapo kidogo ni kuna jina lako lile ambalo mimi nilikuwa nalisikia sikia watu wakikuita la nani, jina lako maarufu au wanakujua tu kwa jina la ajabu tu hilo?
Jina langu maarufu huwa hapa kijijini kwetu huwa wananitaga sana, kwa wananitaga Morrison.
Bernard Morrison, huyu wa Simba huyu.
Huyu wa Simba alikuwa Yanga.
Huyu ambaye alikuwa anawasumbua sana Yanga.
Alikuwa Yanga.
Kesi yake ilinguruma sana.
Alikuwa Yanga kipindi hicho alivyofungaga kigoli kimoja alivyowapiga Simba. Mimi ndo nikaanza kuwakera wale wasenge wa Simba, nikaanza kuwakera kera. Naambia bana nyie, Bernard Morrison, kaanza kuwaumiza umiza nini. Ndio hapo mwisho wa siku tukamuona mwisho wa siku tukamuona mwenzetu tena Morrison akaondoka tena akaenda Simba.
Lakini bado mpaka sasa hizi bado wanaikuita Bwana Bernard Morrison, mzee wa kuwakera, wakili msomi.
Mpaka sasa hizi jina wanalijua. Mzee wa kuwakera. Yeah, ukipenda wananiita wakili msomi.
Sawa sawa. Sasa wakili msomi, mimi nataka tutumie hilo jina la wakili msomi au Bernard Morrison.
Sio mbaya.
Pale sasa ndo maisha yakaanza ya mwenyewe kutafuta sasa hapo baada ya kuachwa na wazazi.
Bana mimi nikaanza kutafuta, nikatafuta yale maisha.
Mwisho wa siku Mungu akanijalia. Nikapata kazi. Nikapata kazi ya kuuza nyama. Nikauza nyama pale buchani, nikakaa buchani pale. Ndio nilivyokaa nikauza nyama ndani ya miaka karibu 10, miaka 8. Mwisho wa siku nikapata maisha mazuri nini. Lakini katika yale maisha mazuri nikanunua mpaka pikipiki nini, mwenyewe maisha yangu kawa yanaenda. Mwisho wa siku nikaona bora tu niwe na waifu nini, kukaa hivi hivi na mambo sasa hivi yanakuwa fresh. So vyema. Unajua nyumba, unajua siku zote wanasemaga kwamba nani, nyumba ni mke, bila mke huwezi mambo yako mengi ya utayapoteza. Ndio nikaanza kuchukua nani, mwenyewe kwa nani kwenye upelelezi wangu nikachukua, nikakutana na mchumba nini, nikamchumbia. Mwisho wa siku bana, katika mishemishe si unajua ujana bana. Mwisho wa siku ule msichana siku hiyo bana nikamwambia bana mwenzangu, mimi naona sielewi na sasa hivi ushajulikana kwamba ni nini, ni mke wangu bana. Ushajulikana hata kwa wazazi wako. Mwisho wa siku bahati mbaya au bahati nzuri,
Yaani ulimuoa kabisa kwa ndoa?
Nilikuwa sijamuoa kwa ndoa.
Ulikuwa tu unaishi naye?
Ilikuwa ni mchumba wangu.
Au umemtolea barua? Umemchumbia?
Lakini mwisho wa siku akaja nini, alivyokuja kaona bana, siku zote wanajua bana, wanajua hapa ulipo sasa hivi, wanajua wote wazazi wako wanajua kwamba ni mchumba wangu. Sasa hivi umekuja huku wazazi wako wanajua kwamba upo kwangu. Na mimi kidogo nionje ladha yako. Akanipa bana, mwisho wa siku mimba hiyo hapo. Nikaona bora tumfanyeje? Bora nichukulie njia ya mkato, nikaamua kumchukua tu yule mwanamke. Ndo hapo nikaanza kuishi naye mpaka sasa hivi. Unaona sasa hivi ninaye watoto naye wawili watatu. Unaona? Lakini katika kwenye changamoto za maisha ndo nikakaa hapo maisha hayo, tukaendesha maisha yetu madogo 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 madogo, mwisho wa siku hela zikakata bwana. Na kukata kwake zile hela zimekata kimazingira. Unaona bana. Na katika kukata zile hela kimazingira, na zimekata kimazingira yani ya kutatanisha sana.
Yaani ulikuwa unazo hela za kutosha au?
Nilikuwa na hela ya kutosha. Maana mimi mwenyewe nilikuwa namiliki milioni 7 kwa mkono wangu mwenyewe, nimezishika hivi kwa mkono wangu.
Kwa kazi gani ambayo ulikuwa ukifanya?
Kwa kazi yangu mimi nilikuwa kuuza nyama. Unaona? Nilikuwa nauza nyama. Kwa sababu kwa mwezi ilikuwa unalipwa 300,000. Unaona? Ulikuwa unalipwa 300,000 kwa mwezi. Na ukitoka hapo na zile hela huwezi kuzitumia zote kwa sababu kula ni hapo hapo buchani. Asubuhi lazima mnunuliwe chai, mchana lazima mnunuliwe chakula. Mwisho wa mwezi hela yenu mtalipa. Machinjoni kule mkishafika machinjoni lazima mpige daiwaka nini, hela zenu za mboga mboga kupeleka nyumbani, ujue mnapata. Unaona bana? Kwa hiyo lazima zile hela, ule mshahara unaopata lazima ufanyeje? Lazima ukae.
Umeki kidogo.
Lazima umeki. Unaona? Na zile hela nao katika kwenye mishemishe kuna muda mwingine za kuitiwa na mtu, bwana mimi na ng'ombe wangu fulani hapa akavunja mguu au nini. Unaona? Wewe usimwambie bosi, labda kwa mfano una akiba zako za hela, unaweza kwenda pale, kwenda kumchukua ule ng'ombe, labda kwa mfano ni 300,000, ni 250,000, unaweza kumchukua, unaweza kuja kumchinja huko, unaweza kupata faida labda 200,000, 250,000 mpaka 300,000. Basi zile hela una make ndani. Unaona? Lakini katika misukosuko nilopata, aisee, zile hela imekuwa ni mimi nimepata msukosuko mkubwa sana. Maana zile hela ni zikakata ni ghafla tu kama sielewi kazi zimekatakataje, nikaa najiuliza hizi hela zimekatakataje. Unaona bana? Nikajiuliza sana, nikajiuliza, lakini kuna mwisho wa siku katika haya maisha siku zote Mungu akakwambia kwamba jilinde na mimi nifanyeje? Nikulinde. Baadaye ndo mimi nikaanza kuhangaika kwa waganga, kwa wataalamu tuseme. Unaona? Ndo nikaanza kuenda kwa mtaalamu wa kwanza.
Dhumuni ni nini kwenda kwa wataalamu? Yaani lengo hasa lilikuwa ni nini?
Lengo hasa kwenda kwa wataalamu ni kwenda kuchunguza kwamba hizi hela zinapotea poteaje na sizitumii.
Sawa sawa. Ehe. Safari yako ya kwanza kabisa.
Ndio nilivyoenda pale kwa mtaalamu.
Maeneo gani hayo?
Sehemu moja inaitwa kwa Baya huko.
Kwa Baya. Ndani ya Tanga hii.
Hii Tanga hii.
Ndio.
Nikaenda hapo kwa mzee, kutana naye yule mzee. Kuna mwenyewe akaanza kuangalia mambo yake ya utaalamu ya ramli, tunaitaga ramli, na hisi Watu wote huwa ramli wanazifahamu, hata rais sasa hivi kumwambia Samia mambo ya ramli anajua hayo mambo. Unaona?
Watu wengi ndio wanafahamu.
Wanafahamu.
Lakini sasa kwa hawa wataalamu wana design zao za tofauti.
Sawa.
Yeye huyu alitumia nini? Kwa sababu kila mtu ana maajabu yake.
Yeye alitumia maji.
Alifanya fanya vipi? Tuelezee hatua moja baada ya nyingine, kila kitu.
Na kuelezea kitu kama hicho. Yeye alitumia maji. Alichukua bakuli ile ya steel wire. Akaweka yale maji. Kuchukua yale maji akasema kwamba haya maji weka mkono wako kwenye maji. Alafu ongea mwenyewe jinsi uliko, ongea mwenyewe unavyotaka kuongea, jinsi ulivyo mwenyewe ulikuwa unavyoona ni vitu gani. Akanambia basi haina shida. Akaanza kumpaka nini uganga hapa kwenye mkono wa kulia huu.
Uganga ni nini hiyo?
Uganga ni kitu fulani ambao kinatoka kwenye tunguli, na hii tunguli anaifahamu kila mtu. Tunguli kwa hapo sio kwa kilugha,
Lugha ya Kiswahili.
ni hata kwa lugha ya Kiswahili rahisi tunguli inaitwa hivyo hivyo tunguli. Labda kwa Kimasai ndio itaitwa saguto. Unaona?
Kimasai pia unaweza?
Kwa Kimasai, Masai wanaita saguto, lakini sisi Wazigua tunaita tunguli, na hata kama Mtanzania wote lazima aite tunguli.
Sawa sawa, Akakupaka huo uganga.
Akampaka ule uganga bwana. Alivyompaka huo uganga, nilipotoka hapo nikadumbukiza ule mkono pale, nikatamka yale maneno. Nilipotamka yale maneno bwana, ule mzee akaanza kuyatengenezea yale maji, akayatengeneza, akayatengeneza pale pale mwenyewe naona akatengeneza yale maji. Mwisho wa siku unaletewa ule mchawi wako pale pale, unamuona pale pale kwenye yale maji, hata kama ni baba yako unamuona pale pale, picha yake pale pale.
Unamuona kwenye yale maji, picha yake kabisa huyu hapa.
Na sio kwamba ni uzushi, ina maana ni hivi, yani yule mtu ule mchawi, ina maana jinsi alivyoanzia, alipoanzia kwamba siku hiyo kwamba nenda kumloga Leonard Morrison, nenda kumloga leo, Akili Msomi, nenda kumloga leo.
Wakili msomi.
Ina maana kwenye yale maji unamuona pale pale anavyotoka, anatoka
Yaani kwanza, yani unaona video kabisa, picha anavyotembea.
video kabisa pale pale kwenye maji, anavyotembea, anavyoenda, labda anaenda kwamba alienda labda dukani kwenda kununua labda makaratasi meupe, labda akaenda kuchukua na marker pen ili akakuchorea jina lako pale, unamuona pale pale. Unaona bana, unamuona pale anavyotembea, anavyochukua vile vitu, anavyoweka, labda kaweka mfuko labda wa kulia au hapa, au kauweka kwenye mfuko wa kulia au wa kushoto, unamuona kabisa kaweka vile vitu, anavyotembea, anavyoenda kwa ule mganga, unaona hivi alishafikia kwenye kwa ule mganga hivi kabisa, unamuona kabisa katanguliza mguu wa kulia, mguu wa kushoto, unamuona anavyotengenezwa vyote, afu ana kila kitu.
Kila kitu kiko wazi. Sasa wewe ulimuona nani pale?
Mimi kama mimi aisee, sema kweli ni mpenzi wa Mungu, nilimuona ndugu yangu wa damu, tena ndugu yangu mtoto wa shangazi yangu, ila tu ni kwamba kuna vitu vingine huwezi kuongea sana, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kuongea kitu kama hicho, afu mwisho wa siku mwenzako alisema kumbe kashanigundua, bora nimfanyeje, bora nimalize kabisa huyu mtu, kwamba yeye sasa hivi kashagundua. Ila mimi mwenyewe nikaamua kufanyeje, nikaamua kuvimezea tu, unaona, nikaamua mwenyewe kumtupia nani, Mungu.
Sawa basi.
Unaona, mwenyewe nikaanza tu kupambana na hali yangu kama hivi, niko shamba kama hivi, unaona bana.
Sasa tuendelee pale baada ya kuoneshwa zile pale, ikawaje?
Baada ya kuonyeshwa vile vitu ndio ule mzee kasemaje, huyu mtu tumfanyaje? Maana kwa mfano huyu mtu umemuona kama hivi, je, tumfanyaje? Nikamwambia ule mzee tumtoboe macho
Awe kipofu.
awe kipofu. Basi ile picha yake inavutwa pale pale kwenye maji. Kama yupo kwake sasa hivi anavyofanya, labda anapika, labda anakula, labda anafua, unamuona pale pale. Unaletewa sura yake tu hii hapa, hii sura yake hii hapa, labda tumtoboe macho. Unapewa sindano ile pale ya mkono ile ya kushonea, labda hata fundi nani, fundi cherehani. Hata sasa hivi pale ukienda kwa fundi cherehani unamwambia naomba sindano ya mkono, utapewa sindano ambayo kwenye vifungo ile unaweza kushonea kwenye vifungo wenyewe, anaweza kushona kwa sababu kwenye cherehani huwezi kushona na ile nani, unapewa ile sindano, unaweza kuambia kwamba mchome, choma haya maji haya, choma haya macho haya, unaona bana.
Ya sindano ya mkononi inafahamika.
Lakini mwisho wa siku Mzee akatoa ile sindano, lakini mwisho wa siku nikamwambia mzee, katika haya maisha huwezi, umeamua kumsumbua binadamu mwenzio, basi wewe achana naye, ngoja tu mwenyewe adhabu atapewa na Mungu, huwezi kumwadhibu mtu.
Mm.
Mimi ngoja tu mwenyewe nibaki hivi na shida zangu na riziki zangu. Anayetoa riziki ni Mungu, sio binadamu.
Mm. Mm.
Kama yeye kaamua kufanya kitu kama hicho, basi mwisho wa siku yule mzee akasema huwezi kumwacha hivi hivi.
Yeye sasa ndo anakushauri.
Yule mzee sasa ndio ananishauri.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikamwambia mzee, basi kama vipi?
Mm.
Hayo mambo tuachane nayo tu.
Mm.
Unaona? Mimi siwezi kumuua. Yeye ni damu yangu.
Mm.
Kwa mimi kwenye moyo wangu mimi ninaona kama ni damu yangu.
Mm.
Ina maana kitu ambayo kama nikisema kwamba labda nimuue, itakuwa basi hata mimi pia nimebeba nini?
Mm.
Dhambi.
Mm.
Unaona? Lakini kama yeye sasa hivi yeye mwenyewe kaamua kubeba dhambi kama hivyo.
Mm.
Haina shida.
Mm.
Yeye mwenyewe ngoja tu mwenyewe abaki kitu kama hivyo. Ngoja tu mwenyewe abaki hivyo hivyo.
Mm.
Na mimi mwenyewe nikaamua tu nimpotezee ule mzee siku hiyo, akaniambia basi haina shida, nikaondoka bwana.
Mm.
Mwisho wa siku nilivyoondoka pale kwa ule mzee akanipigia simu tena. Bana vipi kijana, maendeleo? Nikamwambia mzee, maendeleo bado ni magumu, hali bado ngumu. Sasa kwa hiyo tutafanyaje? Nikamwambia mzee, yani hapa mwenyewe sielewi hata nauli ya kujia huko sasa hivi sina. Nauli yenyewe ni shilingi 3000, lakini nauli sina mzee.
Mm.
Hapa nilipo mwenyewe sielewi.
Mm.
Unaona? Na mtoto wangu hapo alipo anaumwa kinyama. Na uoni, yani uoni sehemu yote ya kutafutia pesa, uoni.
Mm. Mm.
Kabidi mimi kama mimi ikabidi niuze shati yangu, shati nikaiuza mimi. Ili nifanyaje?
Mm.
Nitoe hela kumnunulia mtoto wangu dawa. Unaona? Katika haya maisha nimehangaika sana. Unaona? Nimehangaika sana kwenye haya maisha.
Mm.
Yaani kwenye haya maisha nimehangaika sana, na kuna vitu vingine mpaka muda mwingine nikachukua nikasema kwamba bora tu nimchukue mtu hata ndondocha tu majitu mengi, unaona?
Mm.
Kaona bora tu hata nimchukue. Mwisho wa siku nikaenda kwa yule mzee nikamwambia, mzee vipi? Hauna hata nia kumchukua hata mtu hata ndondocha, ili mradi maisha yangu yaende safi kidogo, nipate hela ili ya kuliafa.
Ili mradi iweje? Yaani upate hela. Wakati huo kazi ya bucha sasa ukawa umeacha.
Kipindi hicho kazi ya bucha sasa nishaacha, maana ule mtaji ulikuwa umefanyaje?
Umekata.
Umekata. Unaona? Na umekata kimazingira.
Mm.
Na unajua siku zote mtu ukiwa na pesa afu ile pesa ikate, unajua kuna muda mwingine unaweza kujihisi labda mimi labda nife tu, nijinyonge tu, bora tu nife kabisa duniani siwepo.
Mm. Mm.
Unaona? Na maana mtu hapo utapata changamoto nyingi sana, utapata changamoto nyingi sana.
Mm.
Unaona? Kuna muda mwingine
Iacha hadi ikimaliza kabisa 0 0, utabonyeza hapo nilipokuelekeza hapo. Mhm.
unaweza kukaa, yani kuna muda mwingine unaweza kukaa afu muda mwingine unaweza kukaa unafikiria, ambia mzee bora mtumie mfanyeje, nichukue mtu ndondocha.
Mm. Mm.
Mzee unasemaje? Anambia mzee ndondocha sina, lakini kuna pembe hapa nitakugea.
Pembe.
Pembe.
Mhm.
Ambia pembe la ng'ombe ndio.
Pembe ya ng'ombe. Mhm.
Unaona? Sasa sawa, kwenye ile pembe pale tukalichukua lile pembe mzee, tukajaribu kulitengeneza hilo pembe, akalitengeneza, akalitengeneza, akachukua mchanga wa kaburi akatengeneza.
Mm. Mm.
Mimi akaenda mzee huyo akanipeleka mpaka kwenye kaburi akanitengeneza.
Mm.
Unaona?
Anakutengenezaje?
Akaendelea.
Yaani hiyo mtengeneze, mtengeneze, mtengeneze. Sema alifanya hivi, akachukua hiki, tukaenda pale, tukachukua hiki, tukaenda hiki, tukaenda hiki, taratibu kimoja kimoja. Mhm.
Basi
Bonyeza hapo. Mhm.
baada ya hapo yule mzee bana alipoanza kunitengeneza, cha kwanza kabisa tukachukua pembe.
Mm. Mm.
Tulivyoanza kuchukua pembe, yule mzee akaniambia akanitafutie damu.
Yeye akatafute damu au wewe?
Mimi nikatafuta damu.
Ya nini hiyo damu?
Akaniambia damu ya ng'ombe.
Mm.
Nikamwambia mzee, damu ya ng'ombe wataka kiasi gani?
Mm.
Akaniambia kama nusu lita hivi.
Mm.
Nikamwambia sawa mzee, kama ni nusu lita sio tatizo, kwa sababu mimi mwenyewe machinjioni pale ni mwenyeji.
Mm. Mm.
Hilo swala itakuwa ni jepesi sana, kwa sababu mimi pale machinjioni hata nikitaka ndoo ya damu kwa siuliziwi na mtu, naenda kuchota mwenyewe.
Unapewa. Wewe ni kontawa pale.
Sababu wananifahamu.
Mm.
Siku hiyo nikaenda zangu machinjioni pale. Kufika pale nikavaa nguo zangu za kazi kama vile vile, nikavaa buti nini, nikavaa koti langu la kazi pale la machinjioni. Maana pale machinjioni huwezi kuingia tu kiraia kama tulivyo hivi. Kuna vigezo vyake lazima ingie navyo. Nikavaa zangu pale, nikaanza kuna nini kuchuna chuna ng'ombe pale kama dei waka fulani, maana nataka nichukue ile damu kimazingira ili watu wasijue kwamba huyu jamaa vipi, mbona kaja akachukua damu hapa afu watu muelewi. Akaniambia basi poa, nikachuna pale, nilivyochuna kidogo tu pale nikachukua ile damu kama nusu lita hivi. Nikaifunga kwenye kikopo, nikatia zangu kwenye koti, nikatoka zangu. Nilivyotoka hapo nikampelekea yule mzee ile damu. Akaniambia na akanitafutie jogoo. Rangi gani mzee dajo hilo jogoo? Akaniambia jogoo rangi yoyote, shida tu liwe kubwa. Nikamwambia mzee hiyo sio kesi. Kaja nyumbani bana. Fika nyumbani mimi sina kuku wala nini. Kabidi mimi nikamate jogoo la dada yangu. Unaona bana? Nikalikamata lile jogoo la dada yangu. Nilivyolikamata lile jogoo, kufika pale likatengenezwa lile jogoo kwanza. Lile jogoo likakauka hapo hapo, unaangalia mwenyewe kwa macho.
Limetengenezwaje? Yaani limekauka vipi?
Ehe. Yaani ile jogoo limepakwa uchawi, tuseme uchawi, uganga. Unaona?
Kwenye iko vibuyu hivyo.
Ehe.
Hizo tunguli.
Hizo tunguli. Ile jogoo limeshikwa tu hivi. Kuna maneno mwenyewe mzee mzee kaongea. Kaongea yale maneno, kaongea yale maneno. Alafu akalipaka uganga. Alafu lile jogoo likamwagiwa nini? Ile damu ya ng'ombe imetoka kwenye pembe. Alafu ikamwagiwa lile jogoo. Unaona bana? Ilivyomwagiwa lile jogoo, ile damu, jogoo akaanza kutetemeka, yani akakauka tu ghafla. Alafu ile jogoo tulivyotoka pale, ile jogoo akalivyokatwa hivi, hajatoka hata tone la damu. Wajua mti ukiukata hivi mti, au wajua kama nyama imeiva imechomwa vizuri, ukiikata hivi unaijua vizuri. Basi ndio hivyo hivyo jogoo alivyokuwepo.
Amekauka ndani, hana damu.
Amekauka, hana hata tone. Unaona bana? Mwisho wa siku ile mzee akaniambia, bana, hili pembe lichukue lipeleke ndani kwako. Na lipeleke hili pembe litaenda kuchukua shilingi 50,000 kwa siku hii
moja.
Kwa kila siku litachukua 50,000. Lakini limechukua 50,000 kwa kila siku, kuna baada ya wiki mbili kuna kitu litahitaji litimizie. Kamwambia mzee sawa, kwa sababu mimi sielewi hicho kitu ilikuwa ninachotaka. Nikamwambia
Na wala hajakwambia ni kitu gani.
Ikabidi mimi nifanyeje, nichukue lile nani, ile pembe, nalifunga funga nini, limefungwa kitambaa chekundu huku chini cheupe, mwisho kabisa cheusi. Unaona bana?
Haukuuliza linatoaje hela? Yaani hizo hela linatoa vipi?
Ile hela nimeuliza. Ile pembe wewe kwa macho yako unaona ni pembe. Lakini usiku likitoka sio pembe. Linatoka paka. Ndio linatoka pale. Hivi kwa mfano limeshaleta hela, paka ndio litakao kuita kule ndani. Lakini alikuiti kwamba Morrison njoo. Hapana, haiwezi kukuita hivyo. Lazima liite tu nyau nyau. Shalia hivyo basi wewe zama ndani. Ukishafika ndani, ukishafika ndani wewe ukishaingia pale ndani. Ukishafika pale vipi, ukishafika unakuta ni pembe. Huo nyau alokuita hayupo.
Umuone.
Ukishachukua lile pembe, chukua lile pembe. Angalia ni hela tu limefungwa hivi. Kama unajua kwa hawa bibi zetu akizigua, unaweza kuchukua pesa kama hivi. Pesa kama hivi, afu anaikunja kama hivi. Anaikunja kama hivi, hivi anaikunja hivi. Afu anairudisha hivi. Afu anaweza kuchukua kwenye kitenge chake afu anafunga hivi.
Funga hela
Anafunga hivi. Na maana ile hela ndio utakavyoikuta imefungwa fungwa kama hivi.
Ikiwa ndani ya pembe.
Kwenye pembe. Maana wewe unaichomoa, unaitumia kama pesa.
Na ni za noti lakini.
Za noti hamna change.
10,000 au
ni 10,000 tupu. Ukuti hata 5,000 au 2,000 uikuti.
Ni 10,000 tu ambazo ni 50,000.
Na mwisho wa siku pembe limekaa ndani kama wiki moja hivi. Wakawa ndani ya wiki moja, kuna mwisho wa siku kama ndoto, labda mimi nikahisi kama labda ni ndoto. Bwana sisi tunakufanyia kazi yako na sisi tunataka damu. Mimi nikahisi labda ni ndoto. Na unajua siku zote ukishalala, unajua siku zote kulala ni nusu ya kifo. Na ujue unaweza kufanya mambo yako hata sasa hivi hapo umefanya mambo kama hivi, afu unaweza kulala hivi, unaweza kuwa unaota tu hivi, mtu anayepita pembeni njiani anakusikia kwamba huyu jamaa leo vipi anaongea na nani, kumbe ni ndoto. Unaona bana. Nikapuzia lile swala. Nilipopuzia lile swala, nikatulia. Mwisho wa siku tena nikafuatwa tena kwenye ndoto. Bwana vipi mambo yetu vipi, mbona ututimizie? Ujue tutafanya na sisi tunavyotaka, tunavyojua sisi. Kabidi mimi nimpigie mzee simu. Mzee vipi? Mbona mimi sielewi? Maana mimi nashangaa sielewi katika haya maisha, katika ili pembe. Nashangaa mimi sielewi. Mara shangaa ninajua na ndoto za ajabu ajabu. Vipi? Aka mzee ndo wapo siku hiyo akaniambia, ninataka damu ya mtu, na mtu sio wa pembeni, ni ndugu yako. Unaona bwana? Mwisho wa siku likaja lile, kuna mpaka fulani mweusi hivi mkubwa. Una ilizi hapa nyekundu. Likajitokezea live linalia. Ikawa linalia. Kwa nilivyolia pale, likakaa pale, tulivyokaa pale. Tukatulia pale. Kaambia mzee vipi, mbona mimi sielewi? Yule mzee akasema bana, hilo paka kama vipi? Ndio hivyo, lakini sasa usipotimizia hayo mambo nitachukua vitu vyangu.
Hilo paka likopo linalia tu.
Linalia, yani lakini linalia kama binadamu.
Wakati huo mke wako ipo wapi? Maana uliniambia ulikuwa tayari umeshaoa.
Kipindi hicho mke wangu bado ninaye, bana ilikuwa hali ngumu, lakini tunaishi tu kibishubishi. Kibishubishi. Unaona, ilikuwa hapo tunaishi kibishubishi maba. Sasa ilikuwa tulikuwa tunakaa kibishubishi wenyewe, ilikuwa tunakaa kibishubishi nini? Bora tu wenyewe leo.
Lakini alikuwa anajua mambo yako.
Ilikuwa hayajui. Ilikuwa hayajui. Lakini mwisho wa siku kabidi ayafahamu kwa jinsi historia ilikuwa ilivyokuwepo. Unaona? Inabidi ayajue, alijue kwa sababu historia jinsi ilivyokuwepo.
Ulimwambia sasa ukweli.
Ikabidi nimwambie ukweli kwa sababu yale mapaka kuja afu kulia kwa sauti ya binadamu.
Baada ya mapaka kuja.
Kabidi nimwambie ukweli, na ndio mwisho wa siku nikachukua lile pembe nilitoe nje na kulitupa. Unaona bana? Na kulitupa. Ulivyolitupa ndio hapo sasa likafanyaje? Likatoka pale na asubuhi paka lile lilikuwa linalia binadamu. Ndio siku hiyo hiyo likafa muda huo huo.